Na kwa nchi zote tatu wananchi wanakubali katiba lazima iseme juu ya uwepo wa tume ya uchaguzi kama chombo huru ambacho kinawasaidia wananchi kuweka watawala wanaotaka wawatawale wao kwa mujibu wa katiba, kwa kuzingatia katiba yote. Tanzania pia ibara yetu ya 74 inaeleza hivyo, na Kenya hivyo hivyo, na Afrika Kusini hivyo hivyo. Kila nchi inaongeza mazuri yake, lakini kimsingi jambo hilo liko kwenye katiba. Ikitokea katiba ili iwe katiba iweze kutekelezeka, wanasheria mlioko humu, lazima itungwe sheria ya utekelezaji wa lile tamko la kikatiba, ile ibara ya kikatiba. Kenya wanayo sheria inayoianzisha. Katiba imesema ianzishwe tume. Kwa hiyo bunge lazima litunge sheria ya kuanzisha tume. Kenya ina sheria inayoanzisha tume, Afrika Kusini ina sheria inayoanzisha tume, Tanzania hatuna sheria inayoanzisha tume. Ndio mswada umetoka juzi, na tulipoambiwa tupeleke maoni yetu, maaskofu mliokuwepo kwenye kile kikao, ndilo tulilopeleka kwenye msajili wa Wizara ya Mambo ya Ndani anayetusajili, tusema tunaomba iwepo sheria inayoanzisha tume. Na tuliangalia sheria ya Kenya, tukaangalia sheria ya Afrika Kusini, tukaziona uzuri wake, tukazichagua kwa kweli kwa undani kabisa. Siku ya leo haitoshi kueleza chochote juu ya hayo. Kwa hivi katika ile tunaita legal framework tunakutana na wenzetu kwenye katiba tu, huku chini hatukutani. Hiyo ina madhara yake au ina mazuri yake. Kunapokuwa na sheria ndipo unapoweza kusema lipi ni tendo linaloruhusiwa na sheria juu ya tume na lipi ni tendo linalokataliwa na sheria juu ya tume. Sisi kwa ujanja tulianzisha sheria inayoitwa sheria kuhusu uchaguzi. Kwa hiyo unaweza kavurugana na tume, wataenda kwenye sheria nyingine, sio sheria yao. Maaskofu, mashehe, mnaifahamu TRA, inaitwa Tanzania Revenue Authority. Usipolipa kodi, yenyewe itakuja itakwambia lipa kodi, itakupa notice, si ndio? Ndani ya muda huu umefanya nini? Umelipa. Usipotimiza, imeeleza bayana itafanya nini baada ya wewe kushindwa. Sheria inayoanzisha mamlaka ya kodi inaeleza. Ndio hapo imeanzishwa nini? TRA. Tuna tume mbalimbali, EWURA, usafiri wa mabasi, usafiri wa nini, lakini hizo zote zina sheria, ila tume ya uchaguzi haikuwa na nini? Haina sheria yake. Unaona mapungufu yetu hayo. Tunashukuru serikali imeliona hilo na imetoa mswada. Tuna imani huo mswada sasa mtakapouona viongozi wetu wa dini mkishauriana na wataalamu mbalimbali mtaufanyia kazi. Lakini tulichojifunza kingine kwamba kisheria tume hiyo hiyo inaongozwa na sheria inayogusa vyama vya siasa. Wanaonesha kabisa kazi zao zitafanikiwa endapo kuna vyama vya siasa vingi, sio chama kimoja. Kwa hiyo tukikuta kwenye nchi zote hizi tatu kuna vyama vya siasa vilivyoanzishwa na sheria ya vyama vya siasa, sheria nyingine kabisa. Na hapo unaiona tume inakuwa kama refari. Kuna timu ya mpira ya Simba na Yanga, Ya Simba na Yanga. Mkono ukinyosha hivi siku hizi maana yake Simba yeye. Haifai. Baba Shehe amesema hiyo haifai. Lakini mimi ni Simba, usio na wasiwasi. Kwa hivyo kunakuwa na refari, na inapokuwa mechi wanajua mechi inachukua dakika ngapi? 90. Na refari akikosea akampendelea mmoja, yatakayotokea kule si watu tunaona jamani. Mwingine anachukua mpira anakimbia nao, mwingine anakaa golini yeye mwenyewe ambaye sio goalkeeper. Sasa mpaka refa anashindwa kufanya kazi, si ndio? Kwa hiyo tuliona kwenye nchi zote tume imewekwa kama refari, refari wa vyama vya siasa ambazo ndio vinaleta wale Wagombea wanaotaka kushika uongozi wa kisiasa wa nchi katika ngazi tulivyoona kote, kuna ngazi tume inavyodhibiti, kuna ngazi ya tulivyoona Tanzania ni rais, wabunge na madiwani. Kenya sitawasemea sana, wanaenda zaidi, wanaongezea na mengine, lakini kuna nafasi sita. Alafu na South Africa wanaenda mpaka kwenye manispaa na kwingine huko chini. Kila nchi inaongezea inavyoona inastahili.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.